Bwana Yesu asifiwe. Basi nakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliyenipa neema na kibali cha kuweza kuwepo siku ya leo mahali hapa kwa ajili ya kusema na wewe maneno ya Mungu. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Eric, namtumikia Mungu Kagera au mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba. Na wakati huu tutaenda kujifunza maneno ya Mungu ambayo amempa kibali na neema asubuhi ya leo njema. Tutasoma kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali ile sura ya 7 mstari wa 10. Biblia inasema, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Tarudia. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa neema hii. Asante Roho Mtakatifu, naomba utupe neema ya kujifunza maneno haya, kwa kuwa wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu wa haki. Unasema ya kwamba enendeni ulimwenguni kote ukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Amini kubatizwa wataokoka, asiamini atahukumiwa. Bwana, haya maneno ambayo umenituma leo kuyazungumza, naomba apate kibali juu ya huyo mwanamke, huyo mwanaume, huyo kijana wa kike na kiume ambaye ameketi na kuyasikia ya maneno. Naomba useme naye katika jina la Yesu, amen. Basi leo tutaenda kuzungumzia habari ya nguo za kikahaba au mavazi ya kikahaba. Tunaposoma Biblia, ukisoma vitabu mbalimbali unaweza ukagundua kwamba Biblia imetaja nguo za aina mbalimbali. Unaweza kukutana na nguo ambazo zinawahusu makuhani au wachungaji wanapaswa kuvaaje, lakini pia unaweza kukutana na nguo kwamba nguo za bibi harusi, nguo za askari, nguo mbalimbali zimeorodheshwa, lakini pia nguo za makahaba au nguo za kikahaba au mavazi ya kikahaba. Mavazi ya kikahaba ni mavazi ambayo kwa lugha nyingine ni mavazi ambayo mtu anayavaa yanakuwa anaonyesha uchi wake. Mfano, mwanamke unakuta amevaa sketi fupi, sketi fupi au kimini, hiyo ni vazi la kikahaba, vazi la kikahaba. Na yeyote ambaye anavaa mavazi ya kikahaba aweza akaingia mbinguni hata siku moja. Watu wengi wako makanisani wanajifariji, wengine ni viongozi, wengine wanaitwa mashemas, wengine wanaitwa wainjilisti, wengine wanajiita manabii, lakini wanavaa manguo ya kikahaba, wanavaa ukaba, wamevaa kikahaba, mavazi yao ni ya kikahaba. Mungu anachukia mavazi ya kikahaba. Mungu anachukia sketi fupi. Mungu anachukia vimini. Mwanadamu yoyote anayevaa vimini aweza akaenda mbinguni. Mwanamke yoyote anayevaa vimini hawezi akaenda mbinguni. We mwanamke, we kijana wa kike, we mama ambao unavaa vimini au unavaa nguo fupi, unavaa sketi fupi ambao unaonyesha matako, unaonyesha maumbile yako, jueni kwamba mbingu hauwezi ukaiona, maana kila mwanaume anayekuangalia asilimia kubwa na kutazama na kutamani.
Na Biblia inasema kwamba amwangalie mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye. Kwa hiyo wewe unaweza ukajiuliza, kupitia mini yako unachokivaa hicho au sketi yako fupi unayoivaa, umeshazini na wangapi? Umeshazini na wanaume wangapi? Umeshazini na wanawake wangapi? Umeshazini na vijana wangapi? We mama ambao unavaa kimini, unavaa sketi fupi, umeshazini na wanaume wangapi au vijana wangapi? MUNGU atakuhukumu siku ya mwisho. Biblia inasema kwamba baada ya kifo ni hukumu. Bora leo tubu na kuanza kuvaa nguo ndefu zenye heshima mbele za Mungu. Tubu leo, acha kuvaa manguo mafupi ya kikahaba. Hapa tunaona kwamba ukianzia Mithali sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka kule 10 na mstari inayofuata tunamsoma, tunamwona kijana mmoja ambaye alimkuta mwanamke mmoja amekaa ana mavazi ya kikahaba. Yule mwanamke akaanza kumbembeleza kwa midomo yake ya kikahaba ya umaraya. Yule mwanamke mume wake alikuwa amesafiri ameenda mbali, akambembeleza yule kijana, akaenda akalala naye, ukafanya uzinzi usiku kucha. Mungu anachukia. Katika nguo yako ya kikahaba umeshazini na wanaume wengi. Katika nguo yako ya kikahaba, nguo yako fupi, umeshazini na vijana wengi. Wengine wapo kuzimu kwa sababu umezini nao. Na wewe mwanamke, nataka nikwambie kwamba usipoacha hiyo nguo fupi, ipo siku utaenda kuzimu, utakufa, utaenda motoni. Acha kinguo kifupi, mrudie Mungu wa mbinguni. Yesu yuaja mawinguni kunyakua kanisa lake. Usichelewe. Acheni mabaya unayoyafanya. Acheni mwanamke ambaye unafanya mabaya. Mnunua sketi yenye mpasuo, unapotembea unaonyesha miguu yako iko uchi uchi. Hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Wengine wanashona sketi ambayo mpaka wakitembea mpaka nguo ya ndani inaonekana. Nguo zinaonyesha mpaka nguo ya ndani inaonekana. Tubu leo mwanamke, tubu leo kijana wa kike. Yesu yuaja, anakaribia kunyakua kanisa lake, anakaribia kunyakua watakatifu wake. Akikukuta na nguo kikaba hauwezi kwenda mbinguni. Akikukuta na kimini hauwezi ukaenda mbinguni. Akikukuta unavaa mini huwezi ukaenda mbinguni. Hicho kimini umechokivaa kinakuacha miguu inaonekana yote. Jueni kwamba Yesu anakuja. Tubuni leo, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mwanamke ulioko Tanzania, mwanamke ulioko mkoa mbalimbali, uko Dar es Salaam, uko Mwanza, uko Tabora, uko Kagera, uko mkoa mbalimbali pale, uko popote pale ulipo pale kwenye mkoa wako, na kutangazia leo, acheni dhambi unaoifanya. Acheni kuvaa nguo za kikaba, kwa sababu wanaume wanapokutazama wanaanza kukutamani. Wewe unaweza ukasema mimi sina tamaa, siwahi kutamani mwanamume wa mtu. Lakini wewe wangapi wameshakutamani kwa nguo yako ulionayo? Na wewe ukitamaniwa unaenda kuzimu, hata aliyekutamani anaenda kuzimu. Wewe mwanamke, tubu, Yesu anakuja kunyakua kanisa lake. Acheni uovu unaofanya. Acheni kuvaa vimini. Acheni kuvaa sketi fupi. Acheni kuvaa sketi fupi. Acheni kuvaa sketi fupi. Yesu anakuja kunyakua kanisa. Wewe mwanamke unaovaa masuruali, wewe mwanamke unaovaa masuruali, acheni kuvaa masuruali. Yesu anakuja kunyakua kanisa lake. Yesu anakuja kunyakua kanisa lake. Acheni kuvaa masuruali. Wewe mwanamke, acheni kuvaa masuruali. Yesu anakuja kunyakua kanisa. Akikuta umevaa hilo suruali, hautaweza kwenda mbinguni. Hautaingia ule mji Yerusalemu. Utaishia kuzimu kwenye moto wa jehanamu. Acheni kuvaa masuruali mwanamke. Wewe mwanamke, acheni kuvaa masuruali.
Acheni nguo za kikaba. Yesu anarudi kunyakua kanisa lake. Leo Bwana anasema na wewe, acheni kuvaa suruali, acheni kuvaa vimini. Yesu anarudi. Mwanaume anarudi mawinguni. Muda mchache umebaki, muda mdogo umebaki. Yaliyotabiriwa tumeshayaona. Taifa na taifa wanapigana, tunaona matetemeko ya ardhi, tunaona njaa sehemu na sehemu zinatokea, usaliti mbalimbali, uchafu unaendelea. Tubu leo, muda mchache kidogo anarudi kunyakua kanisa. Ule wako we mama, usipotubu dhambi na kuiacha, ule wako usipoacha kuvaa kimini, usipoacha kuvaa hiyo nguo fupi, unavaa uchi, unatembea uchi, unatembea umevaa suruali mwanamke, utaenda jehanamu ya moto. Ipo siku utajuta, utajuta kwenye moto wa jehanamu. Yesu anakaribia. Acheni kuvaa. Nasema kwenye Mithali ule 7 mstari wa 10, natazama mwanamke akamkuta amevaa, ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Wanaovaa mavazi ya kikahaba wanajifanya werevu wa moyo sana, kwamba wao ndio wao. Wanasema tunaenda na vimini vyetu mbinguni, tunaenda na visuruali vyetu mbinguni. Hakuna mbingu ya mwanamke aliyevaa suruali, hata kama una uongozi kanisani. Mchungaji wako hajakwambia, kiongozi wako wa dini hajakwambia, padri hajakwambia, shehe hajakwambia. Hakuna mbingu ya mwanamke anayevaa suruali. Hakuna mbingu ya mwanamke ambaye anavaa kimini, anavaa nguo fupi, unaonyesha matako yako nje, unavaa nguo ya kubana, unawashawishi wanaume kutenda dhambi ya uzinzi. Utaenda jehanamu wewe mwanamke. Acheni nguo ya kubana, acheni nguo inakubana matako hiyo, utaenda jehanamu ya moto, utaenda motoni usipoacha hiyo nguo ya kikaba. Utaenda kuzimu. Tubu leo, geuka, choma hizo nguo zako za kikaba, choma hayo masuruali ulionayo kwenye nyumba yako unayoyavaa, yachome, utaenda motoni wewe mwanamke. Acheni dhambi, mgeukie Mungu. Mungu anatazama roho, anatazama na mwili, anasema tazama, hamjui kuwa mwili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Mtu akiharibu hekalu langu, nami nitamharibu mtu huyo. Mungu anathamini miili yetu na anajua kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lazima tuvae nguo za kumpendeza Mungu. Lazima tuvae nguo za kujistiri, wanawake na wanaume. Lazima tuvae nguo za kujistiri. Tuamue kumrudia Mungu kweli kweli. We mwanaume unaovaa majinsi, jueni kwamba vazi la wanaovaa majinsi, majinsi sio vazi la mtu mtakatifu. Jinsi sio vazi la mtu aliyeokoka. Jinsi, kanisa tunaenda wapi? Tunashindwa kutambua nyakati za mwisho. Jinsi sio vazi la mtu aliyeokoka. Majinsi sio mavazi ya mtu aliyeokoka. Sketi ya jeans, suruali ya jeans haimpendezi Mungu wa mbinguni, hata kama iwe na kusiri kivipi. Jinsi sio vazi la mtu aliyeokoka. Mwanzilishi wa jeans alitoka wapi? Waanzilishi wa jeans walikuwa ni wavuta bangi, wavuta sigara. Bwana anachukia, anachukia wanaovaa majinsi. Mungu anachukia. Acheni kuvaa majinsi, uwe mwanamume uliokoka. Nunueni nguo ya kitambaa, vaa vizuri. Nunueni nguo, suruali ya kitambaa, vaa vizuri. Acheni kuvaa majinsi makanisani, acheni kuvaa majinsi. Yesu anarudi kunyakua kanisa. Acha kuvaa majinsi, acheni kuvaa nguo ya jeans. Yesu anarudi kunyakua kanisa. Mtoto wako unavalisha majinsi, mke wako anavaa sketi ya jeans, na wewe mwanaume unavaa jeans.
Utaenda kuzimu wewe. Acheni kuvaa majinsi. Mwanzilishi wa jinsi alikuwa sio mtu mtakatifu, alikuwa ni mvuta bangi, wavuta bangi ndio anavaa majinsi, wauni. Yesu anarudi kunyakua kanisa lake. Acheni kuvaa nguo za majinsi, mrudieni Mungu wa mbinguni, mrudieni Mungu wa mbinguni. Popote pale ulipo, upo Uganda, upo Kenya, uko popote pale ulipo, Marekani, Uingereza, Jerumani, acheni kuvaa nguo za majinsi. Wazungu wanavaa uchi, watembea nusu uchi, wanavaa visuruali vya kubana. Kiingia kwenye mtandao naona wanawake wamevaa vimini uchi uchi, wamevaa nguo vinawabana, wengine wanavaa vukabutura, wanatembea barabarani. Mungu atawahukumu nyie wazungu. Acheni kuvaa vinguo vya vifupi, vaeni nguo ndefu, hata kama ni utamaduni wenu, utamaduni wa kipepo. Mungu atawahukumu siku ya mwisho. Acheni kuvaa vinguo vifupi nyie wazungu, Marekani, Uingereza, Australia, Afrika, popote pale ambapo kuna mtu anavaa vikabutura duniani kote pale. Mwanamke unavaa kikabutura, unatembea barabarani, unatembea unaonyesha matako yako yako nje nje. Yesu atakuhukumu. Acheni kuvaa vinguo hivyo, acheni kuvaa vikabutura hivyo vifupi, vinakuacha uchi matako yako mwanamke. Utakufa siku moja, huo mwili unaoringia utakufa, utaoza, utakuwa udongo, utajaa uchafu, wadudu watautafuna. Siku moja utakufa, huo mwili unakudanganya. Biblia inasema kwamba, Biblia inaniambia ya kwamba siku za mtu aliyezaliwa na mwanamke za kuishi hapa duniani ni chache sana. Wewe mwanamke ambaye unavaa vinguo vya kubana, unavaa vinguo vya kubana, unavaa mavazi ya kikaba, Yesu anarudi kunyakua kanisa lake. Yesu anarudi, Yesu anarudi mawinguni. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Usipotubu leo, anakuja mwanaume wa wanaume, anakuja Yesu Kristo. Huo mwili unaolingia utakufa, utaoza siku moja, utaoza siku moja, utaoza, utanuka, utakuwa udongo tu, utanuka, utaoza, utakuwa udongo siku moja. Huo mwili utakuwa udongo. Acheni kulingia huo mwili wako mwanamke, acheni kuvaa vinguo vya kubana, acheni kuvaa vinguo vya kubana. Jistiri mwili wako, jistiri mwili wako. Yesu anarudi, Yesu Kristo anarudi kunyakua kanisa, anarudi mwanaume, anarudi mfalme wa falme. Usipotubu leo na kuacha dhambi yako, Bwana anarudi, Yesu anarudi. Acheni kuvaa nguo za kubana mwanamke, jistiri, jistiri, jistiri. Ipo siku utaoza wewe na huo mwili wako utanuka kabisa. Roho yako itaenda wapi we mama? Itaenda wapi hiyo roho yako? Itunze roho yako. Biblia inasema linda moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana ndiko kutoka chemichemi za uzima. Na kuambia we mama, we baba, unavaa vimini, unavaa visuruali vya kubana, Mungu atawahukumu siku moja. Nyewe wanaume mnaovaa vinguo vya kubana, visuruali vya kubana, atawahukumu. Tubu leo, geukie Mungu. We mwanamke unavaa vinguo vya kubana, Mungu atakuhukumu. Acheni manguo ya kubana bana matako yako, mrudie Mungu. Utakufa wewe mama, utakufa, utaoza, utaenda wapi? Kifo kipo kinakuja.
Utakufa. Huo mwili unaolingia unavaa uchi, unauvalisha uchi, unauvalisha nguo ya kubana. Ipo siku utaoza, utaoza, utaoza siku moja, utakufa, utanuka, utanuka, utakuwa udongo mtupu, utakuwa udongo mtupu. Acheni kuvaa manguo ya kikaba, mrudie Mungu wa mbinguni. Uwe mwanamke, acheni kuvaa kikabutura hicho, mrudie Mungu, mrudie Mungu. Biblia inasema kwamba mwanamke ajipambe kwa nguo za kujistiri, sio kwa kusuka nywele. Mungu anachukia wanawake wanaosuka manywele marasa, wanavaa mabangili. Bwana Yesu atawahukumu siku ya mwisho, atakuhukumu siku ya mwisho. Bwana atakuhukumu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inasema vivyo hivyo na mwanamke na wanawake na hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Wewe mwanamke unavaa mavazi ya lulu, nguo za thamani zinameremeta, zinang'aa, zina ming'ao mbalimbali, kutembea barabarani kama vile unawaka, nguo za kuwakawaka zimevaa marumaru, lulu zimevaa, zimejaa dhahabu. Mungu anachukia. Vaeni nguo za kujistiri za heshima ambazo zinampendeza Mungu wa mbinguni. We mama, acheni mavazi ya kikaba, mrudie Mungu. Nguo ambayo ina ming'ao, zinang'aa, zimepamba kwa dhahabu mbalimbali. Ukitembea, ukiingia kwenye jua zinang'aa, zina ming'ao fulani ya kipepo, zimepambwa marumaru, zimepambwa dhahabu dhahabu. Mungu anachukia kujipamba mwanamke, anachukia kusuka nywele, anachukia marasta, anachukia mawigi, anachukia hereni. Mungu anachukia, anachukia lipstick, anachukia kupamba huo mdomo wako, kubadilisha, anachukia marangi, kubadilisha makucha yako. Atakuhukumu siku moja. Huo mwili wako na uchafua, haujazaliwa na rangi, haujazaliwa na kucha nyeusi, haujazaliwa na kucha nyekundu, umezaliwa na kucha nyeupe. Rudi katika uhalisia wako. Mungu Yesu anarudi kunyakua kanisa lake. Ipo siku utajuta, utajuta kuzimu, utajuta motoni. Anarudi Mfalme, anarudi Yesu Kristo, anarudi mawinguni, mwanaume wa wanaume. Tubuni leo, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wewe mwanamke unasikia habari njema hii, acheni manguo ya kikaba, acheni kuvaa vimini, acheni kuvaa vikabutura. Unatembea uchi, unatembea uchi, unatembea uchi, unatembea uchi. Mungu wa mbinguni yupo, yuaja, mfalme wa wafalme. Utahukumiwa we mama, utahukumiwa we kijana, utahukumiwa we binti. Unaonyesha matako yako, unatembea nusu uchi. Utahukumiwa siku moja, Bwana atakuhukumu, utaenda jehanamu ya moto. Bwana anarudi kunyakua kanisa lake, anarudi, anarudi mwanaume wa wanaume, anarudi mawinguni. Tubuni kwa maana ufalme mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme mbinguni umekaribia. Anarudi Yesu Kristo, anarudi mawinguni. We mama, tubu, tubuni, mwana Yesu anakaribia kunyakua kanisa lake. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu Kristo alinipeleka akanionyesha, akaniwekea TV mbele yangu, nikaona TV, wanawake wanasuka nywele design mbalimbali, twende kilioni, wanavaa mawigi, marasta, nywele zao wameziua kwa kuweka dawa. Yesu Kristo akaniambia, akasema, nendeni ukawaambia hao wote wanaofanya hayo hawataweza kuniona, hawataweza kwenda mbinguni. We mama, umebadilisha nywele zako, umepaka dawa, umeua nywele zako wewe, umeziua, umetembea na roho ya mauti juu ya kichwa chako. Wewe unaishi nywele zako zimekufa. Mungu amekuumba na nywele za kipilipili, leo umezinyosha. Bwana atakuhukumu mama, atakuhukumu. Utakufa we mama siku moja.
Utakufa. Acha kuwa nywele zako hizo, rudi katika uhalisia ambao Mungu amekumba nao. Rudi. Yesu alinionyesha kwenye TV, akanionyesha, akanileta wanawake wanavaa vimini, wanavaa nusu uchi, wanajifungia vitenge, wako uchi, wanatembea barabarani, wamejifungia vitenge, hawavai nguo, wanatembea uchi, wanaenda gulioni huku na kule, wanatembea, wamejifungia kitenge tu, wamevaa nguo ya ndani. Bwana atawahukumu. Mnatembea uchi barabarani, mnajifungia vitenge tu, mnatembea uchi. Bwana anarudi kunyakua kanisa lake, anarudi mfalume, anarudi Yesu Kristo. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu aliniambia hao wote wanaovaa vimini, wanatembea barabarani, wamejifungia vitenge, Bwana atawahukumu, utaenda jehanamu ya moto. We mwanamke ambao unavaa, unajifungia kitenge, unatembea umevaa sketi, unavaa nguo ya ndani, unafungia kitenge, unatembea uchi barabarani, unatembea uchi, unatembea uchi, kila anayekuona na kutamani wewe, ipo siku utakufa, utaenda motoni. Huo mwili wako utaoza, huo mwili wako ni udongo, huo mwili wako ni wadudu tu, ni wadudu tu, ni wadudu tu. Huo mwili wako utakufa, utaoza, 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 utanuka, utanuka. Acha kuvaa manguo ya kubana, acha kujifungia vitenge, unatembea uchi barabarani. Yesu anarudi kunyakua kanisa lake. Mrudie Mungu wa mbinguni. Utahukumiwa we mama, utahukumiwa we dada, utahukumiwa we binti, utahukumiwa we mtoto. Unavaa uchi, unatembea barabarani uko uchi, utahukumiwa. Rudi kwa Bwana, anakaribia Yesu Kristo. Acheni nguo ya kikaba, acheni nguo za kikaba, acheni vinguo vifupi, acheni vinguo vya kubana, mrudie Mungu wa mbinguni. Anakaribia mfalme wa wafalme, anakaribia mwanaume, anakaribia Yesu Kristo, anakaribia, anakaribia, anakuja. Utakimbilia wapi? Utakimbilia wapi? Umezoea kuonga, umezoea kuonga, unaweza kuonga mwanadamu. Yesu aongwi, mfalme haongwi, kifo hakiongwi. Hata kama ungekuwa na pesa kiasi gani, kifo hakiongwi, kinakuja kifo. Kimbia chochote kile, lakini kifo hakikimbiwi. Madaktari wanajitahidi kutibu, wanajitahidi kutibu hospitali, lakini nafika hatua mtu anakufa. Uwezo wa madaktari unaisha, uwezo wa manesi unaisha, kwa sababu akili zao zinafika mwisho. Ndugu yangu, mkononi mwako Bwana ameweka moyo wako, akisema leo unakufa, unakufa. Hata kama daktari angepambana kiasi gani, hata kama ugonjwa wako ungekuwa ni wa kupona, lakini nakwambia kwamba Bwana akisema leo unakufa, unakufa. Kifo chaja, hukumu ipo mwanamke, hukumu ipo mwanamume. Rudi kwa Bwana, acheni mambo ya kikaba, acheni kutembea uchi, acheni kutembea nusu uchi. Bwana anarudi mawinguni, anarudi mawinguni, anarudi mfalme wa wafalme, anarudi mfalme wa wafalme, anarudi mwanaume wa wanaume, anarudi Bwana mabwana, anarudi mwenye haki. Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, nasema rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. We mwanamke, acha kuvaa vimini, acha kuvaa masuruali. Yesu anarudi, Yesu anarudi. Bwana akubariki, Yesu akuinue, Yesu akutetee, akupe neema kutubu dhambi na kuiacha, akupe neema kutubu dhambi na kuiacha, akupe neema kutubu dhambi na kuacha masketi mafupi, kuacha kujipamba mwanamke, kusuka nywele, acha. Yesu anarudi mawinguni. Bwana Yesu nakushukuru. Hapo ulipo unaweza ukasema mimi nimekubali kuokoka. Tafuteni kanisa ambalo linahubiri kweli ya Mungu. Simameni na Bwana. Unaweza ukarusha mikono yako juu, piga magoti hapo ulipo, sema: Ee Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, nimevaa visketi vifupi, wanaume wamenitamani, vijana wamenitamani, nimejipamba, nimetembea kule na kule, nikatamasha watu, nimezina watu kwenye magesti. Bwana nisamehe, Yesu nisamehe, nipe neema kuchoma manguo yote mafupi.
Nipe neema kuchoma mawigi, kuchoma marasta. Nipe neema Mungu, nibadilishe. Ee Bwana, nisamehe, nifute kwenye vitabu vya hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo Bwana, imekubali kugeuka na kuokoka na kuanza upya maisha yangu. Bwana, nikumbuke Yesu, usiniache katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baba, asante kwa kumwokoa mama huyo, binti huyo, baba huyo. Ninakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Tafuteni kanisa ambalo lipo karibu na wewe, ambalo naweza kukuhudumia katika roho. Tafuteni kanisa ambalo nahubiri kweli yote ya mwili, inakataza mapambo, inakataza mawigi. Tafuteni kanisa, sali hapo, sali hapo, sali hapo, sali hapo, sali hapo. Bwana anarudi kunyakua kanisa. Mrudieni Mungu wa mbinguni. Yesu anarudi. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu. Amen.